Serikali kupitia Wizara ya Kilimo kubuni mbinu za kuongeza thamani ya zao hilo ili kuvutia masoko bora na kuongeza mapato kwa ukulima huu. Anajiri wakati ambapo malipo ya kila mwaka ya bonasi za chai yameshuka kwa kiwango kikubwa mwaka huu, hali inayotia wasiwasi wakulima wengi wa majani chai. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Ni katika uwanja wa Gatara, eneo la Kiharu, ambapo wakulima wa majani chai wameelezea masikitiko yao kutokana na kupungua kwa malipo ya mwaka ya bonasi ya chai kwa takriban shilingi 19 kwa kilo ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Hatukufaidika kwa maana hata madeni tuko na madeni zaidi huko kwa nini kwa bank hatuwezi kupata kulipa hiyo madeni. Sasa tuko na tabu, yani tuko na tabu.
Majani tunachuna vizuri na pesa ikiingia, ikikuja inakuja pesa kidogo sana.
Wakulima hawa wanasema kupungua kwa mapato kumewafanya washindwe kukidhi mahitaji yao ya kifedha, huku taasisi za kifedha zikionya kuwa hali hii inaweza kusababisha migogoro ya kiuchumi katika maeneo yanayolima chai.
What I would urge the Ministry of Agriculture is to stabilize this sector, because a difference of a kilo of tea from between last year and this year has been like 15 to 17 shillings. In fact, in Murang'a County, we have some who have received maybe 31, others 29.
They are affected because most of them usually have commitments, and even in our institution, they had taken loans based on their performance of the previous years.
Wameitaka serikali kupitia Wizara ya Kilimo na shirika la KTDA kuhakikisha sekta ya chai inaimarishwa ili wakulima wasiendelee kupata hasara, wakisisitiza kuwa Kenya bado inazalisha chai bora zaidi duniani na wakulima wanastahili kuona matunda ya kazi yao.
There is a great opportunity of marketing our tea even better and making sure that our tea is fetching proper market prices in the global market. So we want to urge KTDA to pick up this challenge and ensure that the prices of tea do not dip the way they dipped this year. Actually, farmers now have been left in debt. You know, many of them, by the time they receive bonus, they have already borrowed. Ministry of Agriculture, please go out. Ministry of Tourism, partner with Ministry of Agriculture. As you market Kenya, let's market our tea.
Wakati huo huo, wanasema ucheleweshaji wa usambazaji wa bolea unaweza kuathiri mavuno ya msimu ujao.
Hatuna bolea hadi wakati wa saa hii, na mvua inaenda chini. Sasa tuna kilio ya bolea na kilio ya pesa.
The fertilizer has not reached the farmers. We want to urge the Ministry of Agriculture to ensure that the tea farmers will not struggle anymore.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert.